Karibu kwenye mawimbi na mivumo ya upepo mwanana uvumao toka bahari ya Hindi, mashua zikipepea majini huku wavuvi wakirusha nyavu zao kusakachaza pweza, ngisi na samaki wengine, marashi ya karafuu yakizichokoza pua, huku sauti za meli za mizigo na abiria zikirindima kwa mbali. Hii ni Zanzibar na hii ni ZenjiTalksPodcast na DJ Dula.
Na leo ni siku nyingine kupitia SNS na kukaribisha kwenye Zenji Talk Podcast, na leo nimekaa na Chiwile GR. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Alhamdulillah. Kwanza mi nakukaribisha kwenye Zenji Talk Podcast. Na hii ni baraka kukaa na wewe siku ya leo.
Yeah, mi pia najiona niko blessed. Yeah, kwa hiyo ni baraka kwetu sote. Yep.
Chiwile, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuanzisha blog hapa Zanzibar, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuanza ku stream music, yaani kuuza muziki, kuweka watu waone online na vitu kama hivyo. Unadhani wakati wewe unaanza kufanya hivyo vitu, mpaka sasa hivi wakati ambapo ipofikia sasa vitu panapohitajika wewe umeacha. Kwanza wakati unaanza miaka hiyo teknolojia haikuwa hivyo. Kwa nini uliamua kuja na hiyo teknolojia na hiyo idea?
So far kilichonisukuma, msukumo wangu wa kwanza ulikuwa ni nilikuwa kwa sababu nilikuwa ni mgeni Zanzibar, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kusikiliza sana nyimbo za Zenji Flavor. Kwa hiyo nikawa nakosa sehemu sahihi ya kuzisikiliza kwa wakati. Kwa hiyo nilikaja wazo kwamba kwa nini kuna sehemu kama Hawkshare wapi wapi watu wanaweza kuweka nyimbo huko. Kipindi kile sijui Reverb Nation tulikuwa tunatumia, na sehemu nyingine nyingi. Sasa kwa nini wasanii wa Zanzibar walikuwa hawatumii kuweka nyimbo huko? Kwa hiyo kwangu mimi nikaona kama ni sehemu ya fursa, cha kwanza, lakini cha pili itanifanya niwe nazipata nyimbo kwa haraka, na pengine niliona kuna watu wana uhitaji kama mimi ambao wanatamani kuzipata nyimbo za Zanzibar lakini hawazipati. Kwa hiyo nikaona nikianzisha hii itakuwa ni sehemu nzuri ya wao kupata nyimbo za Zanzibar. Ndio likaja hilo wazo. Nikatengeneza blog yangu, nikajaribu kufungua na hizo channel za Hawkshare na software nyingine ambazo zamani tulikuwa tunaweka nyimbo. So kazi zikaanza kuanzia hapo, naenda ma studio, nachukua nyimbo, uwe msanii mkubwa uwe msanii mdogo, na naziweka online kule, nikiziweka kwenye blog watu wana view kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo wasanii wenyewe wakawa wanapata ile feedback kwamba nimesikiliza nyimbo yako, kwa naona kumbe huyu jamaa anachokifanya ni kitu kikubwa. Sasa na wao wakaanza kuwa na mwamko, sasa wananiletea nyimbo kwa wingi, yani kama mimi sizifuati, wao ndo wananiletea kwa sababu walishaona kwamba kumbe huyu jamaa anachokifanya kina maana na kinatupeleka mbali. Yeah.
Kuna mtu alikuwa anasema kazi ili ifanikiwe zaidi iwe sehemu ya maisha yako, yani isiwe kazi kwamba una recommend kupata mshahara pale, yani iwe sehemu ya maisha yako, yani kwamba ukilala ukiamka una uhakika wa kuwa unaenda pale kazini. Digital kwa kweli ilikuwa sehemu ya maisha, ilikuwa kazi, ilikuwa kitu gani?
Mwanzoni haikuwa kazi, mwanzoni ilikuwa ni sehemu tu ya movement, kwa maana ya ni kama nilikuwa najitolea ili watu kazi zao zisikike na watu wazisikie pia. Lakini baadaye ikaenda ikawa ni fursa, kwa sababu ilikuwa msanii akiniletea ili nimwekee nyimbo yake labda kama kwenye YouTube wapi, anatakiwa lazima achangie chochote. Kwa hiyo baadaye sasa ukawa ni mchongo, yani sio tena kitu cha kujifurahisha ama cha kuoneana huruma. Ikawa ni kazi ambayo ilikuwa inanitengenezea kipato kizuri tu, kwa sababu nakumbuka iko kipindi nilikuwa nafanya kazi kwenye media, lakini niliacha media kwa ajili ya kusimamia blog yangu na hizo kazi nyingine za sanaa ambazo nilikuwa nafanya. Yeah.
Unadhani ni kwa nini, au labda ni kwa nini sasa hivi imefika wakati sasa watu wana mahitaji makubwa sana huko, na wewe ndio ulianzisha huko ukawekeza huko, sasa hivi wameacha. Hii kwa nini?
Unajua actually kwenye kila kazi huwa kuna makosa na watu mara nyingine wanaweza kutumia ile nafasi ambayo wewe umeacha wakaifanya kwa ubora zaidi. Wakati sisi tunafanya kipindi kile ilikuwa hatuinvest sana hela kwenye hizo blogs na vitu kama hivyo, ni wachache sana ambao walikuwa wanawekeza sana hela.
Sasa walikuja watu wakafanya uwekezaji mkubwa kwenye issues za online, wakatengeneza ma YouTube channel. Kwa hiyo mwamko ukawa ni mkubwa kwa watu, ambapo yani wakateka ile platform. Sasa market yenyewe pia ya mziki ikawa nayo imebadilika kwa kiasi fulani, kwa sababu hizo zama ambazo tunaziongelea, ambazo hizo blog zilikuwa zinafanya vizuri au mimi nilikuwa nafanya vizuri, ni zama ambazo pia msanii wa Zanzibar alikuwa na uwezo wa kufanya show peke yake Ngome Kongwe na akajaza. Yani kama ukisema leo Berry Black ana show Gymkhana, anapiga nyomi, kwa maana ya ile anao watu ambao wanamfuata. Yani tofauti na sasa hivi Berry aamue tu mwenyewe kwamba mimi naenda kufanya show sehemu fulani, kiingilio kiasi fulani, lazima apate backup kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo hizo zama zikaja zimepita. Kwa hiyo huo upepo wa kupita kwa zama wa hiyo sanaa yenyewe ya Zanzibar ukatuchukua na sisi pia kututoa katika hiyo zama ya kwamba zile kazi za digital ambazo tulikuwa tunafanya zinaweza zikawa na hela kwa kuendelea kudili tu na wasanii wa Zanzibar. Maana yake ililazimika sasa pengine na sisi tu change, tutoke kwenye mziki wa Zanzibar peke yake tuanze kufanya kazi na wasanii wa mainland, kitu ambacho pengine kilikuwa kigumu. Yeah.
Lakini sasa hivi Zanzibar hakuna hizo digital ambazo zina deal, yani let's say labda kama tunaona DJ Mwanga, kina Young Media na wengine, kina Niger Site, ukienda Nigeria unaweza kuwa unajua kabisa kwamba DJ Mwanga atachukua nyimbo za Tanzania, Niger Site nitaenda kwenye nyimbo za Nigeria. Sisi Zanzibar tunakosa hicho kitu. Kulikuwa kuna Zenji 255, lakini sasa hivi kama haiko kwenye ule ubora uliokuwa nao mwanzo. Unadhani kwa nini tunakosa hii?
Ni kwa sababu tu audience wenyewe naweza nikasema ni kama ambavyo nilikwambia kwamba ule upepo wa watu kusupport kazi za nyumbani nao kwa kiasi fulani umekuwa ni mdogo. Yani we leo weka audio ya msanii wa nyumbani hapa ambayo mathalan ya msanii fulani, alafu weka na audio ya msanii fulani wa Tanzania bara mwenye jina kubwa kubwa. Yani zile view wenyewe zinakupa jibu kwamba tuko tofauti sana, kwa maana ya unaona watu waliotafuta ni watu wa Zanzibar, lakini wametafuta zaidi msanii kutoka nje ya Zanzibar kuliko msanii wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa kiasi fulani inaua, ndio maana inawalazimu sasa wasanii wenyewe hapa waingie katika zile digital platform ambazo zipo huko, kwa sababu hilo anguko sio sisi, kuna watu walikuwa wanaitwa sijui Mkito sijui nani, na unaona na wenyewe pia sasa hivi watu wengi wapo uko Tidal, iTunes, wapi kwa wale wasanii wakubwa, lakini hawa wadogo wadogo kimbilio lao kubwa labda ni Boomplay huku, ushaelewa eh? Lakini hilo ni anguko la kibiashara ambalo watu wengi wanalipitia, kwa sababu hata wakati sisi tunafanya walikuwepo akina sijui G5 Clicks sijui nani akina MX wale watu wa aina hiyo, lakini sasa pia huwaoni. Kwa hiyo ni anguko ambalo liliwapitia watu wengi. Sasa hivi imekuja mfumo mwingine watu wanaufuata, ambao watu ili aweke nyimbo maana yake anataka alipwe. Sasa sisi tulikuwa tualipi wasanii. Sasa msanii anaona bora niweke YouTube, angalau nitakuza viewers wangu kidogo, nitafanya nini hivyo. Maisha yamebadilika.
Kwani mziki sasa hivi umeanguka? Kuna sehemu pamekosekana? Kuna kitu gani ambacho kimetokea mpaka haupo kwenye ule ubora ambao Berry alikuwa akisimama Ngome Kongwe anajaza watu wake na hakuna backup ya msanii wowote kutoka nje na Zanzibar?
Siwezi kusema mziki umeanguka. Siwezi kusema mziki umeanguka. Hizi ni challenge ambazo actually kila mtu anazipitia kwenye kazi. Sasa tunachotakiwa kufikiria sisi kama binadamu, Mungu ametupa upeo mkubwa kufikiri ni namna gani tunaweza tukabadilika kulingana na upepo ulivyo. Kwa mfano sasa hivi soko la mziki kwa asilimia kubwa si Zanzibar hatuna hiyo market. Yani hatuna soko letu ambalo tunaweza tukasema tutauza mziki wetu. Kwa hiyo tunategemea soko la mainland ambalo huko nako kuna almost watu milioni 50 na ngapi sasa hivi tunafika. Kama sio 60 na ambako sasa sisi ambao huku tuko milioni 1.500,000 tunategemea tuingie kwenye market ya watu almost milioni kadhaa huko. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, yani sio kitu rahisi. Wasanii wako wengi, ukiangalia kwenye labda chama cha wasanii unakuta wasanii pengine 200 na huko wapo. Sasa tukisema tuangalie soko lile, Ni ngumu, na ndio maana hata kwenye mpira pia huwezi kusikia wachezaji 15 wa Zanzibar, ingawa kuna wachezaji 15 wazuri wanaweza kuingia timu ya taifa, lakini hawawezi kuingia, ataingia Feitoto mmoja tu. Usielewe, kwa sababu kwenye watu milioni 1 ukimtoa mtu mmoja, na kwenye watu milioni 60 ukitoa watu watatu, maana yake tayari kwenye watu milioni 1 ni kama pia wametoka watu wengi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sisi sio rahisi Zanzibar kwa sasa hivi utegemee tutapata wasanii 20 ambao wana hit Tanzania bara. Yaani sio kitu rahisi. Kwa hiyo utapata hawa mmoja mmoja ambao wanajaribu kwenda kutafuta hiyo njia, kina Nedi nani, Mungu amewajalia wamepenya kwa kiasi chake, lakini sio rahisi kuwapata watu wengi zaidi. Kwa hiyo nadhani sisi anguko letu lipo kwenye kubadilisha ule mtazamo wa kutoka kwenye ile kutegemea market ya kuhit Dar es Salaam, maana sasa tutengeneze marketing nyingine ambayo baadhi ya wasanii naiona wameanza kuifanya. Kwa mfano mtu kama Siti Amina, yeye anaenda Dar es Salaam, anajitangaza, anafanya ma interview media kubwa, lakini aina ya mziki anaofanya target yake sio pale. Yani sio mziki ukapigwe club fulani fulani. Yeye mziki wake ana target kwenye matamasha. Na nafikiria kwa Zanzibar ni moja kati ya wasanii ambao wamejaza pasipoti zaidi ya 2 au 3 kwa kusafiri ni Siti Amina, lakini wengi hatumjui. Lakini kwa sababu ametengeneza market ambayo inamuuza nje, anatengeneza pesa kutokea huko na maisha yanaenda, na push ndinga nini fresh. Kwa hiyo tayari yeye amechagua market kwamba sisi hapa ni kisiwa, hii ni sehemu ya utalii, wageni wanakuja kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kwa kupitia wageni hawa mimi naweza kutengeneza connection kutokea hawa. Lakini tukisema tulifuate soko la kule tunaweza tukaenda, lakini inaweza ikatuchukua muda kidogo. Kwa hiyo anguko letu sisi lipo kwenye kubadilisha ule mtazamo. Tutoke kwenye mtazamo wa kutengeneza marketing ya kufanya performance hizi za maklabu wapi, tutengeneze marketing ambayo itatupeleka kwenye international market, ambayo kwetu sisi hapa kitu cha international ni cha kawaida sana. Yaani leo kukutana na msanii mkubwa wa Jamaica hapa, kukutana na msanii mkubwa wa Marekani Zanzibar, na mkaongea kuhusiana na muziki, it's very easy. Kwa hiyo ni rahisi sisi kwenda kwenye hiyo market kuliko hii tunayotarajia sasa hivi. Yeah.
Kuna brother mmoja alikuwa anasema kwamba sasa hivi identity ile ya Zanzibar waliokuwa nayo kina Sultan Kingi, ukisikiliza ngoma kama Mahari na nyingine kama imetoka sasa hivi. Yani sasa hivi wa hapa tunaangalia ile Bongo Flava ambayo inakufa upande wa mainland, na mainland wao wanaangalia sasa huko, labda wataangalia South, wataangalia Niger na sehemu nyingine. Ni kweli hiyo identity yetu, yani ukija Zanzibar hapa unakosa kusikiliza ile ladha yani ya mziki wa Zanzibar umetoka kabisa, au kuna kitu gani nacho pia ambacho kimepita?
Sasa hapo fikra ndio tunarudi pale pale katika hiyo market. Kwa mfano wewe unataka kutengeneza market ya Dar es Salaam ambako ndo naweza nikasema kitovu cha biashara ya mziki. Lazima uimbe kulingana na kile ambacho kipo katika lile eneo. Yaani leo wewe uko Zanzibar alafu ukiimba sijui Mwemberadu kwa Mtipura wapi wapi, kwa mtu ambaye yuko maeneo ya kule anashangaa, huyu anaongelea nini? Si umeelewa eh? Inawezekana wa Nigeria pia wana hit ingawa wanaongelea content za kwao, lakini sisi tusitumie kile ambacho wa Nigeria wanakifanya tukakitumia na sisi. Kwa hiyo sisi lazima tuimbe kama ambavyo wanaimba watu wa Dar es Salaam. Sijui umeelewa eh? Ili walau tujaribu kwenda nao. Lakini kama tunataka marketing ya international, kwa maana tunataka kupeleka nje ya Tanzania, sasa ni rahisi sasa kuimba hivyo vitu vya Zanzibar, kuelezea hizo historia za Zanzibar, watu wakamjua Siti Binti Sadi nani, Bikidude alifanya nini, Mwembe Radu sijui kuna nini, kama hivyo. Inaweza ikawa ni rahisi sisi kupenya, kwa sababu wazungu wanatamani kusikia vitu vipya, wanapenda kusikia aina mpya ya muziki. Kwa hiyo nadhani hapa tunachopishana pengine ni ile mtazamo wa watu kuona kwamba ili mimi niiti da lazima nifanye nyimbo za aina hii, na ndo uhalisia ulivyo. Ukisema ufanye nyimbo zako kwa ki tradition ya Zanzibar, kwa maana utumie makanuni sijui nini nini, inaweza ikakupeleka, lakini itachukua muda kidogo kwa aina ya muziki ambao upo kwenye soko sasa hivi. Kwa hiyo lazima yani hizi harakati zinawalazimisha vijana kwenda huko, na ndio maana hata hayo mapiano pia yalivyokuja, unaona wasanii wa Tanzania bara wenyewe pia Waliyakimbilia kwa sababu upepo wa sasa hivi wengi wanaofanya huko ni wale ambao wanaona tunataka, wapo katika international market. Kwa hiyo na wa South Africa ni watu ambao tayari wako pale juu. Kwa hiyo lazima tuwakimbilie. Wa Nigeria tayari wako pale juu, lazima tuwakimbilie. Sasa sisi tuko hapa, watu wetu ambao tunaona wako juu ni yao akina Mavoko na nani. Kwa hiyo na sisi lazima tuwafuate pale.
Okay.
Yeah.
Wewe ndio ulihusika kwa asilimia nyingi sana kuzalisha wasanii wapya kwenye hichi kiwanda cha muziki, na mimi nikikumbuka wasanii kabisa mara ya mwisho ambao mliwazalisha ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2011 12, yani ni zao la kina Smile pale. Baada ya pale tena huku mbele kidogo tumekosa kabisa kuona wasanii wapya ambao wanatoka. Wewe ni moja kati ya wanakamati muhimu ambao walihusika kuwa wanatengeza hawa wasanii. Sasa hivi kamati imeenda wapi na kitu gani kwenu nyie kimetokea kama ma legend, kama wakubwa ambao mlikuwa mnatumia mna nguvu kubwa kuzalisha watu na still bado wanakuja wanafanya poa zaidi? Kitu gani kimepotea kwenu nyie na mpaka sasa hivi mnashindwa kuzalisha wasanii wapya, au kama mshindi ni nini ambacho kipo?
Zamani mziki ulikuwa ni watu wanaheshimu sana talent. Yaani ukiwa na kipaji utapata tu nafasi, watu watakusikiliza na watakusaidia pia. Lakini kuna time imefika mziki ni biashara. Kwa hiyo lazima kuwe kuna investors ambao wanawekeza, alafu kuna managers ambao ni sisi. Sasa kazi yetu ni kukuchukua kukupeleka kule kwa kupitia ile investment ambayo mdau ameifanya. Sasa Zanzibar kidogo ugumu ambao upo, pengine katika kitu ambacho watu hawakijui, wakati akina Sulu au akina Berry, akina Baby J, sijui nani wanaenda, kuna mtu aliweka hela pale. Yani haikuwa kitu, haikuja tu ile from nowhere kwamba tulikaa tu tukaomba dua tukasoma uradi kidogo watu wasikike na wakasikika. Hapana, yani kuna mtu aliwekeza hela pale, tena hela ndefu sana. Ndio maana unaona watu wakaenda. Baadaye wakaja kina Adam Juma nani, kina Msafiri kwetu studio akawashika kina AT na wengine wengine. Adamu alikuwa na deal zaidi na watu wa Jupiter pale, video nyingi akina Lonem nani, unaona. Mtu aliweka hela, watu wakaona, wakaja wakawachukua vijana wakaenda nao mjini. Sasa hivi wawekezaji wa kwenye mziki hamna Zanzibar. Yaani sasa hivi yani wewe kama meneja umchukue msanii mwanze ile, yani mnahangaika ile mna haso kutafuta jinsi gani kazi zenu zitaenda, zitafanya nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakuna uwekezaji kwenye mziki. Na mziki sasa hivi ni biashara. Huwezi kusema mimi nataka kuanza biashara hata ya kuuza mkaa tu bila kuwa na mtaji. Lazima muwe na mtaji ili muingie katika hiyo business, na ndo mziki wa sasa hivi ulivyo. Hii ni business, tena ni business ambayo ni official kabisa. Umeelewa eh? Kwa hiyo lazima watu tuelewe kwanza kinachopoteza mziki wa Zanzibar ni watu kutokujua kama hii ni biashara. Kama wasanii watafunguka, wataona hii ni biashara, mimi nataka kuingia kwenye mziki, nahitaji mtu wa aina hii, wa aina hii, wa aina hii, unakuwa na timu yako, unaenda.
Okay.
Yeah.
Then again hapo hapo mwaka 2011 12 ndio ilikuwa mwaka wa mwisho mimi kushuhudia tunzo za muziki ambazo zilifanyika hapa nyumbani, ilikuwa inaitwa Zanzibar Music Award. Wewe ni moja kati ya watu ambao then again walikuwa kwenye kamati na ulicheza nafasi kubwa sana. Then kwa kipindi kile kuna kauli ya sasa hivi inasema kwamba kupiga mwingi. Yaani pia kwa kipindi kile, kwa miaka ile pia naye ulipiga mwingi, kwa sababu I remember ulikuja kuattack watu ambao hawakutakiwa, yani hakuna mtu ambaye aliwaweza kuattack kwa kipindi hicho. Wewe ulithubutu kufanya hivyo. Tunzo zimeenda wapi? Japo sio msemaji wa tunzo, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa pale. Tunzo zilienda wapi na nini hatma ya hizi tunzo?
Zile tunzo zilikuwa ni za media fulani, ambao ndo walikuwa wanaandaa wenyewe. Kwa hiyo kama ambavyo umewahi kuni protect kama mimi sio msemaji, lakini nizungumze tu kwa uchache. Unajua wenyewe wanakuambia hakuna kitu chenye faida kikakosa hasara, na wala hakuna kitu chenye hasara kikawa hakina faida. Katika jambo ambalo watu walikuwa wanafanya kwa maana ya kuzi crash zile tunzo, kutaka kujitoa, hivyo vitu vipo worldwide. Yani au akina Kanye West si nani wenyewe washajitoa sana kwenye matunzo huko. Ushaelewa? Kwa hiyo vile vilikuwa ni vitu vya kawaida, lakini tulikuwa tunafanya ni ile tulikuwa tunawekana sawa katika nyakati ambazo pengine wengine hawataki kuwekwa sawa. Kwa Kwa sababu issue sio kupokea mtazamo wa mtu na kuheshimu. Issue ni anapotoa mtazamo wake na wewe ukampa mtazamo wako. Sasa wewe umekubali mtazamo wake, lakini yeye inakuwa ni mgumu kupokea, ndio maana ikaonekana kama tulikuwa tunawaataki. Lakini lengo sio kuwaataki, lengo ni kuwaambia kwamba hiki kitu kina faida hii na hii na hii, ukiachana na hiyo hasara ambayo nyinyi mnaisema. Sio, umeelewa? Lakini mwisho wa siku hapa majuzi tu mimi nimeona posti za watu kibao, yani katika hao wengine walishajitoa kwenye hizo tunzo, wengine walizikandia sana, wanasema sababu ya mziki wa Zanzibar kushuka ni kwa sababu ya zile tunzo hazipo, maana yake zingewepo watu wangekuwa wanafanya competition. Kwa hiyo wamerudi sasa katika ile akili yao ya kawaida ambayo sisi tulikuwa tunawaambia hizo sio akili zenu, akili zenu nyinyi ni hizi ambazo sisi tunazo. Hata kama hizi tunzo zina mapungufu ambayo nyinyi mnalalamikia, sio swala la kutuma message sijui nini, ni sawa, lakini tayari tuna kitu chetu ambacho watu wengine kila baada ya muda wanakaa wanatuangalia kwamba huyu kachukua tunzo ya mwanamuziki bora, ana nini huyu? Lakini sasa hivi utamwaminisha vipi mtu kwamba huyu msanii ni mkali kwa kigezo gani? Tumekosa hiyo. Lakini hilo anguko sio kwetu sisi tu, Tanzania bara pia hamna. Sasa hivi watu wanashindaniana tu YouTube, huyu ana viewers wengi nini nini. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zimekumba pande zote mbili. Kuhusiana na swala la kurudi, waandaji wenyewe ndo wanajua, kwa sababu ndo wana haki miliki ya hilo jina la Zanzibar Music Awards. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine atatokea akafanya, alhamdulillah tutashukuru. Lakini kama hatutokea pia ndo tunaishi, kwani mwaka ngapi?
Hii biashara media Chiwile ilikuwa ni moja kati ya biashara kali kubwa sana. Wengine wakati nyinyi mnafanya ili inspire kwa kiasi kikubwa sana. Yani tulikuwa tukija Zanzibar, kutembea Zanzibar, tunatamani kupita zile nafasi ambazo nyinyi mlipita na mambo kama hayo. Sasa hivi ukiangalia, tusende Nairobi wametangulia sana, lakini hapa tuta mainland watu wanamiliki vingi sana kwa ajili ya biashara media na mambo kama hayo. Kwetu sisi sasa hivi zile amshamsha za media, radio, television, though tumeajiriwa kwenye makampuni makubwa, haipo kivile, yani kwenye ile peak haipo. Nini tatizo?
Tatizo ni mfumo wa uendeshaji wa radio za Zanzibar kidogo. Naweza nikasema media in general ilikutana na changamoto, na changamoto kubwa nafikiri ni masuala ya kifedha. Unajua media ni kitu ambacho kinajiendesha sana kwa kupitia matangazo. Media ndio nguvu yake iko hapo, unapata matangazo mengi, unafanya kazi vizuri. Sasa kama umeanza kufanya kazi ukiwa hapa, manake unapata matangazo kidogo, baadaye tunatarajia kuona ukijipambanua, kwa maana ya unaongeza ufanisi wako, unasikika sehemu fulani, unasikika sehemu fulani, manake unavuta audience wengi zaidi, na hata sponsor ambaye anakuja anaona kwamba nitasikika na watu wengi zaidi. Sasa changamoto ambayo nilikutana nazo kwa upande wa media za Zanzibar ni kwamba nyingi zimekosa fedha za kujiendesha kwa sababu matangazo yamekuwa ni machache, na pengine sio kwa ubaya, pengine kwa sababu radio za mainland zimekuwa zikisikika sana Zanzibar. Kwa hiyo tunapotoa hiyo nafasi ilipokuja ya watu kusikika huku alafu nyinyi hamsikiki kule Tanzania upande wa pili, sponsor yeye anaangalia, nampelekea tangazo media fulani ambaye yeye anasikika Dar es Salaam, kuna almost watu milioni 9, anasikika Tanga ambapo kuna watu milioni kadhaa, anasikika Arusha, anasikika na Mwanza ambapo wao tukiwajumlisha wote ni labda milioni 18 wanaweza kufika. Huyu mtu huko anasikika. Huyu mtu ambaye anasikika na watu milioni 18 ametaka nimpatie kwa mwezi milioni 20. Sijui umeelewa eh? Alafu media ya Zanzibar inaniambia yeye anasikika na watu milioni 1, tena hao milioni 1 pengine sio wote, kwa sababu ukiwagawa na media nyingine maana yake tuchukulie labda unasikika na watu 400,000. Ushaelewa eh? Sasa katika hawa watu 400,000, alafu huyu ananiambia nimpe milioni 2 kwa mwezi. Da! Si bora tu nikampe yule ambaye anasikika na watu milioni 18. Kwa hiyo changamoto sasa kwa upande wa miliki wa media ikaanzia hapo, na ndio maana redio nyingi za Zanzibar sasa hivi usikii matangazo ya makampuni makubwa ambayo yanadhamini redio na kuweka mpunga mrefu. Kwa hiyo Yanakosa ule uendeshaji. Sasa unapokosa financial ya kifedha, maana yake unashindwa kuchukua mtangazaji mwenye weredi mkubwa, unatafuta cheap labor ambao hawaendani na ama hawana uwezo wa kubrand media yako. Sijui kama umenielewa hapo. Yaani umekosa hela. Sasa huwezi kuenda sokoni ukashindana na watu kwenye kwamba namtaka mtangazaji fulani nimlete hapa. Kwa hiyo inabidi utafute cheap labor, utafute mtangazaji wa kawaida kawaida ambao una uwezo wa kumpa 150,000, 200,000 ili redio tu isizime, yani wenyewe wanasema unalinda studio. Ushaelewa? Kwa hiyo inabidi utafute cheap labor ambayo bwanangu sikiliza, 120 hapa mwanangu nipigie kipindi, nakupa kipindi cha mchana tu. Ukipata tangazo nini huko la duka la nguo tutajua tunafanyaje. Sema elewa bana. Sasa tunakuta biashara limekuwa na anguko kama hivyo. Sasa kuna kipindi Zanzibar tulianza na redio chache sana, nafikiri ni kama Zenji, sijui Chuchu hizo na nyingine nyingine, baadaye zikaja tukafika redio almost 10 na hapo. Lakini sasa hivi zime drop zote. Yaani unazozisikia ni chache, hazifiki hata 5. Yaani wengi wamedondoka, nyingine ufanisi wake mara siku mbili inasikika, siku mbili haisikiki. Unasikia redio imeishiwa umeme, kwa sababu hiyo ni changamoto ambazo zipo. Yeah, kwa hiyo swala la kibiashara tu tumekosa mfumo mzuri wa kujiendesha. Kuna vitu ambavyo pengine labda serikali ingeingilia kati kuangalia sasa ni namna gani hizi media nazo zinapewa nguvu wa kujipambanua, kwa sababu ni wawekezaji na vijana tu, watu wanapata ajira katika hizo media. Kwa hiyo wasikilizwe katika zile changamoto zao, waone namna gani wanaweza kuwasaidia. Kama tatizo ni kusikika, frequency zao kama wanazo na mtu anao uwezo wa kusikika hapo mjini Dar es Salaam, apewe tu nafasi akasikike, ili at least naye atengeneze kijiji chake pengine, ili aone anatengenezaje fedha. Lakini kama kwa kusikika tu hapa peke yake, alafu tutegemee ma investors ambao wanatoka nje hapa kuja kuwekeza kwenye media za Zanzibar, inakuwa ni ngumu kidogo. Yeah.
Wengine wanasema labda hii biashara kwa hapa Zanzibar kama ina changamoto kidogo kukubalika. I mean biashara kiujumla, biashara ya entertainment kwa Zanzibar kama ina changamoto kukubalika, is it true au ni maneno?
Hayo ni maneno tu, lakini biashara entertainment Zanzibar watu wanaikubali sana tu, kwa sababu tumefanya hivi vitu kwa miaka mingi na tunaona mapokeo ya watu. Kama zamani waliweza kupokea, sasa hivi kwa nini wasipokee? Nafikiri kuna vitu vichache tu ambavyo vimebadilika, na ndio maana tunaulia changamoto sio sisi tu, watu wa football wenyewe wanalalamika, watu wa basketball wanalalamika, kila sehemu kuna sehemu fulani kama tulikutana na anguko hivi ambalo pengine tunahitaji kutuliza vichwa ili tuone tunaamkaje, kwa sababu sio entertainment tu, hata watu wa mpira wenyewe wanalalamika mechi ya ligi kuu hazina watu. Kwa hiyo sio sisi, maanake kama mtu apendi muziki atakuwa anapenda mpira. Sasa mbona mpirani pia watu hawaendi?
Kidogo, kwa sababu unacheza huku na huku. Ligi ya Zanzibar imekosa kabisa mvuto, na kwa ukiangalia, yani kwa picha ambayo mimi nanipa utanikosoa kwa sababu unajua, naona Zanzibar watu wanapenda sana mpira. Ni kwa nini?
Labda hilo swali watu wengi pia limewashinda hilo. Mimi pia sifikiri kama nitaliweza. Hatujui kwa nini. Yaani tunaona tu watu wamekimbia ligi. Nafikiri labda hapa kati ligi ilikuwa imekosa udhamini, uendeshaji nao ulikuwa una changamoto zaidi, hasa kwenye shirikisho lenyewe kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo sasa limepelekea lile anguko lilianza kidogo kidogo, mwisho sasa limekuwa kubwa. Na labda kwa sababu kwa sasa hivi majuzi hapa kuna serikali imejaribu, serikali ya Dr. Hussein Mwinyi hapa ameingilia kati, makamu wa rais amefanya harambee pale ambapo wadau mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kupush mpira. Zaidi ya bilioni 1 na point something zimepatikana kwa ajili ya uendeshaji wa ligi mbalimbali, lakini pia benki moja imejitolea nayo kudhamini ligi ya Zanzibar ambayo ilikuwa haina mdhamini moja kwa moja. Sasa unapochezesha mpira, marefa hujui wanalipwa nini. Unapochezesha mpira, timu ambayo inaenda kushindana haijui kwa nini inashindania kitu gani. Unapochezesha mpira, wachezaji ambao wanacheza hiyo ligi unategemea watoke wakalime, wengine ni makonda daladala, watoke kwenye kupiga debe waje kucheza mpira. Hiyo haiwezi kuwa biashara. Si umeelewa? Na ilikuwa lazima iwe hivyo kwa sababu mtu anacheza Premier, lakini timu za huku za uraiani mtu halipwi mshahara. Maana anacheza kwa sababu anapenda.
Kwa hiyo ana mitikasi yake mingine anaenda kufanya, fundi ujenzi nini, jioni anaenda kucheza mpira. Sasa wewe mimi nimekuta mtaani unajenga, afu baadaye uniambie mwanangu nina game, nakamua hatari. Njoo nicheki, wewe utanielewa. Kwa hiyo hicho kilikuwa pengine kimeanguka. Sasa kwa sababu tayari serikali imeonyesha kulipa nguvu shirikisho, wame donate pesa nyingi kwa ajili ya kuona wanainuka, kama marefa watalipwa vizuri, timu zitaambiwa bwana, mezani tunakuwekea kiasi fulani cha fedha, wachezaji watakuwa wanapata posho kutoka kwenye vilabu vyao, kupunguza ile yale mambo ya kusikia kwamba mchezaji fulani ameuza mechi nini, unajua zile. Tukisha kuondoka huko, mimi nafikiri sasa kidogo kidogo tunaweza tukarudi, ingawa wenyewe wanasema maradhi huwa yanakuja kwa haraka, yani vop, unakuta mashabiki hamna. Sasa ile kuwarudisha pia haiwezi kuwa vop, wataanza kurudi kidogo kidogo, mwisho tutajaza uwanja wa Amani kama ambavyo hizi mechi za ndondo tunaona watu wanajaza. Yeah.
Sasa hapa hapa wewe unadhani kwa nini Kombe la Mapinduzi lina nyomi ya watu na Premier League ya kwetu hapa kidogo, yani hiyo nyomi haionekani? Na kwa uelewa wangu timu za Zanzibar zinashiriki vizuri sana kwenye Kombe la Mapinduzi. Hapa hivi vitu vikoje?
Sasa hapo unazungumzia Mapinduzi ni kama platform, yani kama unavyoona matamasha ambayo yanafanyika. Yani zile ni fursa. Kwa hiyo timu ambazo zinapewa nafasi ya kwenda kushiriki pale za Zanzibar zinatumia ile platform kwa ajili ya kuuza wachezaji. Na yale mashindano bingwa ana pesa yake, kwa sababu ile ni kamati maalum inaundwa na serikali, wanaisimamia ile ligi kwa muda mfupi. Kwa hiyo pale kunakuwa kuna watu wana donate nini, alafu kuna team giant team zinakuwepo pale, Simba, Yanga, sijui nani, zile timu zote ambazo zimefanya vizuri zinakuwepo pale. Kwa hiyo unapokuwa na wale giant katika mashindano kama yale, yani hata wakusanye tu wana tu fulani hivi mtaani, alafu unaenda kucheza na Simba, watu watajaa tu. Kwa sababu tayari kuna Simba pale. Na hata Simba wenyewe pia wasije wale wenyewe wale, yani wewe walete wale madogo janja dogo janja, lakini ikiwa tu lile jina la Simba na wachezaji tu wawili kutoka kwenye timu kubwa, tayari wewe unapata watu. Kwa hiyo zile timu ndo zinabeba yale mashindano. Ndio maana ukisikia siku Simba na Yanga hazipo kwenye mashindano ya Mapinduzi, sifikiri kama inaweza ikatokea hiyo, lakini ikitokea siku hamna, tuweze tu pale utaona. Kwa hiyo zile timu zinabeba yale mashindano, lakini pia waandaji wenyewe wanakuwa wamejipanga vizuri, wana zawadi, mchezaji bora wa mechi anapata zawadi, mfungaji bora anapata zawadi, kipa bora anapata zawadi. Wachezaji pia wamekuwa wakipata ile platform kutokea pale, wananunuliwa katika timu hizo kubwa ama kwenda Tanzania bara. Kwa hiyo hata ile kujituma kwao kunakuwa kuna spirit kubwa kuliko wanavyocheza kwenye ligi ambako wewe hujui unalipwa nini. Yeah.
Kuna namna yote mabadiliko kwa ujumla, yani kwenye burudani, media pamoja na hizi yani sekta zote. Wewe umeshaona labda kuna mwanya ambao tunaenda kukimbilia mabadiliko?
Mabadiliko yapo, na haya mabadiliko yanaletwa kwa mwamko wa kifikra na kubadilisha ile mitazamo yetu ambayo tunayo. Inawezekana pengine kila mtu anamsubiri mtu fulani afanye ndo naye afanye, lakini wapo vijana wetu ambao wameanza sasa kuturudisha katika zile zama ambazo unaweza kutoa 20,000 ukaenda kumwangalia msanii wa Zanzibar. Wameanza kuturudisha huko, na kwa sababu tuliamua sisi kukubali yeye anavyoturudisha, nadhani wengine pia sasa wanahitaji kuanzia pale napo. Kama tunahitaji kwenda na soko la Dar es Salaam, lazima tukubali watu wa invest kwenye hizi movement twenzetu. Kama tunataka kwenda kwenye soko la international, kwa maana ya wanakofanya huko kina Siti Amina, kina Swahili Ali, ambao matamasha makubwa, watu wanapiga. Si umeelewa? Nafikiri hapa unaweza ukatembea hii Zanzibar ukauliza watu 20 wanamjua Swahili Ali, ni wachache. Lakini ni mtu mkubwa sana huyo jamaa. Na ni mtu ambaye tulikuwa tuko naye hapa. Si umeelewa bwana? Kwa hiyo kama tunataka tukiona soko la hilo ambalo tunalipigania la Dar es Salaam ni gumu, tuame huko. Tufanye aina ya muziki ambao utatupeleka kwenye matamasha makubwa ya kimataifa huko, ambako muziki ambao wao wanaotaka sio huu wanaoimba kina Harmonize. Wana aina ya muziki ambao sisi hapa Zanzibar huo muziki upo. DSMA pale watu wanafundishwa muziki pale. Watu wanapiga vyombo pale. Ison Mistari anaelekea huko sasa hivi, na ndio maana haya matamasha akienda akiapply anapata. Kwa hiyo ni management yake tu Kumtengenezea mazingira mazuri aingie huku. Tunaweza tukamsahau Ison kwenye huu muziki wetu wa haya majukwaa ya mikono juu. Baada ya muda fulani tukaja kuona hatua ambazo labda Ison amepiga ama Siti Amina amepiga, na sisi wenyewe tukashangaa. Amini nakwambia. Yeah.
Chiwile, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Haina noma, shukrani.
Bana, asante. Alikuwa ni mazungumzo na Chiwile JR, moja kati ya wakubwa ambao wameanzisha na wamefanya harakati za mziki, mpira na sehemu nyingine zote kwenye media hapa Zanzibar. Shukrani za dhati kwa kusikiliza Zenji Talk Podcast kupitia SNS. Hadi muda mwingine na time nyingine.